إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجباله في النخوم، ثم أرسلها ومحى الرسوم، ثم أماتها فإذا الميت يقوم، ففريق إلى دار النعيم وفريق إلى دار السموم. اللهم اجعلنا من أهل دار النعيم ولا تجعلنا من أهل دار السموم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إله عز من اعتز به فلا يضام، وذل من تكبر عن أمره ولقي الآثام. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا وقرة أعيننا مصطفى صلى الله عليه وسلم، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، معشر المسلمين عباد الله، فأول شيء أوصيكم وإياي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى مصداقا لما قلته: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم من اتقوا الله. Ndugu zangu katika imani, vipenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali yote kabisa na kuhusieni nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kudumu katika taa ya Allah tabarak wa taala. Hakika huo ndio wasia wa Allah kwetu sisi, lakini pia vile vile kwa umma zilizotangulia kabla yetu. Anasema Allahu jalla jalaluhu fil Qur'ani al-Karim, akisadikisha yale ambayo aliyoyasema ya kuwa huo ndio wasia wa Allah kwetu sisi na waliotangulia kabla yetu. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, hakika tuliwaasa wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu. Wa iyyakum, lakini pia vile vile tunakuwasieni nyinyi, tunakuhusieni na nyinyi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anittaqullah, mcheni Allahu tabaraka wa taala, muogopeni Allahu subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi hiya wasiyatu Allah ma'shara almuslimin, fahadhihi hiya wasiyatu Allah ma'shara almuslimin, huo ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ndugu yangu katika imani. Fa amma unwanu khutbatuna fi hadha alyawm, ama unwani ya khutba yetu siku hii ya leo inasema الرضا بقضاء الله وقدره, kuridhika na qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuridhika na hukumu ya Allah jalla jalaluhu, na kuridhika na kile ambacho amekukadiria nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'shara almuslimina i'lamu, ndugu zangu katika imani, tambueni na fahamuni, inna sakinata min Allah wa inna as-sa'adata min Allah wa inna al-hayata as-sa'idata min Allah. Tambueni ndugu zangu katika imani ya kuwa utulivu unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, furaha inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yaliyokuwa mazuri yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye atakayepata kufahamu mambo haya, kwa yule ambaye atakayejua na kufahamu ya kuwa maisha yaliyokuwa mazuri, utulivu, furaha, vyote hivyo vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo hakuna haja kwake yeye Ya kutokuridhika, ya kutokubaliana na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria na kumjalia. Ndugu zangu katika imani, tuangalie baadhi yetu pale ambapo tunapofikwa na misukosuko au tunapopatwa na matatizo, hali ambazo huwa tunazipitia. Fahunaka minan nas man idha nazala bihi al-amru au dhaqa bihi al-hal, imma min mashakil usariyya au min amradin badaniyya, iltaja ila mukhalafatin shar'iyya waltaja ila umurin ghairi mardiyya wasara ila ma tahwahu an-nufus min ash-sharr. Miongoni katika sisi ndugu zangu katika imani, pale ambapo wanapofikwa na matatizo, sawa sawa yawe ni matatizo ya kifamilia au ni maradhi yanayosumbua katika mili yao, watu hao hukimbilia katika kukhalifu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu hao hukimbilia katika kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayachukia na hayapendi, na watu hao hukimbilia katika yale ambayo nafsi zao zinatamani kuyafanya, ambayo ni kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ibtuliya bi shay'in fasabar awadahu Allahu minhu aljanna, yule ambaye atakayepewa mtihani kwa chochote kile, sawa sawa ni mtihani wa kifamilia au ni mtihani katika mwili wake, maradhi yamemkumba, kisha akawa na subra, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa badala, atampa kilichokuwa bora zaidi, na kilichokuwa bora kwangu mimi na kwako wewe ndugu yangu katika imani ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye atakayepewa mtihani na Allah, mtihani wa maradhi au mtihani wa kifamilia, kisha akawa na subra, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa janna, Allah atamlipa pepo. Nani katika sisi hataki kulipwa pepo na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka kila mmoja katika sisi hutamani jambo hilo. Sasa ikiwa unatamani kuingia katika pepo ya Allah, lazima uridhike, lazima ukubaliane na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. Hunaka minan nas, na miongoni katika sisi ndugu zangu katika imani, man idha nazala bihi al-amru au ishtaddat alayhi al-kurub, pale ambapo anapofikwa na misukosuko, pale ambapo anapofikwa na matatizo, rubama adda ila qatli nafsihi au shanqi nafsihi, huenda mtu huyo akaenda mbali zaidi mpaka akafikia hatua ya kujinyonga au akafikia hatua ya kujiondosha katika mgongo wa ardhi. Wama alima annahu intaqala ila alamin akhtar, wala mtu huyo hakufahamu, bila kufahamu mtu huyo ya kuwa sehemu aliyoelekea ni mbaya zaidi kuliko yale matatizo yaliyokuwa yakimfika katika mgongo wa ardhi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwa watu mfano wa hao tuliowataja waliofikia hatua ya kujiondosha katika mgongo wa ardhi kwa kujiua au kwa kujinyonga, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudus, badarani abdi binafsi haramtu alayhi aljanna, mja wangu huyu amejiwaisha kwangu mimi. Yaqulu Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, badarani abdi binafsi, mja wangu amejiwaisha kwangu mimi yeye mwenyewe. Haramtu alayhi aljanna, mja huyu nimemharamishia kwake yeye pepo. Ndugu yangu katika imani, maradhi yanayokusumbua si sababu ya wewe kujinyonga. Maradhi yanayokusumbua si sababu ya wewe kujiondosha katika ulimwengu huu. Hilo jambo ni dogo zaidi kuliko wewe hicho unachodhania kuwa ni sababu ya wewe kupumzika na tabu za kidunia na haya maisha yaliyojawa na misukosuko. Kujiondosha katika mgongo ardhi ni miongoni mwa sababu ambazo zitakupeleka katika sehemu iliyokuwa mbaya zaidi, nayo ni katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yeyote katika Muislamu, hakuna yeyote katika mwanadamu anaridhika kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kila mmoja katika sisi anapofanya kheri, ukimuuliza kwa nini unafanya, anataraji malipo yaliyokuwa mazuri kwa Allah, anataraji pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hunaka minan nas Na miongoni katika sisi ndugu zangu katika imani, man idha nazala bihi al-amru au dhaqa bihi al-hal, pale ambapo wanapofikwa na matatizo, pale ambapo mambo yanakuwa ni magumu kwa wao, iltaja ila mushahadati almuharramat, mtu huyo hukimbilia kushuhudia, kuangalia yaliyokuwa ya haramu, min mushahadati alaghani wa simaiha wa mushahadati alaflam alfadhi'a, kama vile kuangalia miziki na kuisikiliza na kuangalia picha za utupu, picha zilizokuwa mbaya. Miongoni katika sisi pale ambapo wanapofikwa na matatizo, wanapopatwa na misukosuko, hukimbilia kuangalia yaliyokuwa ya haramu, katika kuangalia miziki na kuisikiliza au kuangalia picha zilizokuwa mbaya. Wadhanna annahu bidhalika yurayihu nafsahu min mata'ibi dunya wa humumiha, mtu huyo kwa kufanya hivyo, kwa kuangalia miziki na kuisikiliza na kuangalia picha zilizokuwa mbaya, hudhani na hutumaini ya kuwa anaipumzisha nafsi yake kutokana na maisha magumu ya dunia, kutokana na msongo wa mawazo uliomkumba. Mtu huyo anadhani hivyo, lakini bila kufahamu mtu huyo ya kuwa anafanya madhambi yaliyokuwa makubwa, anafanya jambo lililokuwa baya zaidi kuliko lile ambalo lililompata. Wa hunaka minan nas, na miongoni katika sisi ndugu zangu katika imani, pale ambapo wanapofikwa na matatizo, wanapofikwa na misukosuko, mala ajwa albuyuti shatman wa sabban wa lana, hujaza nyumba yake, huigeuza nyumba kuwa ni sehemu ya matusi, ni sehemu ya laana. Wa rubbama adda ila talaqi zawjihi, na wengine wakafika mbali zaidi, akafika mbali zaidi kutokana na msongamano wa mawazo aliokuwa nao, kutokana na yale ambayo yaliyomkumba, akafikia hatua mpaka kumpa mke wake talaka. Kwa sababu gani mtu huyo akafanya hivyo? Kwa sababu amekumbwa na matatizo ya kifamilia au maradhi yanamsumbua. Lakini wallahi wa billahi wa tallah, sivyo hivyo ndugu yangu katika imani, ile ambalo linalokupasa kulifanya ndugu yangu katika imani, aridha biqada'i llahi wa qadarihi, ni kuridhika na kila alichokuhukumia nacho Allah subhanahu wa ta'ala, na kuridhika na kadari yake. Ndugu yangu katika imani, laysat al-amru kama tadhunnu, jambo halipo kama unavyodhania ndugu yangu katika imani. Awalan i'lam anna laka ilahun lahu al-amru min qablu wa min ba'd, tambua ya kuwa wewe una Allah, yupo Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye kaishatoa hukumu ya mambo kabla na baada, kabla wewe haujafika katika ulimwengu huu na baada ya wewe kuondoka katika ulimwengu huu, Allah subhanahu wa ta'ala kaishatoa hukumu ya mambo hayo. Ikiwa wewe una Allah subhanahu wa ta'ala, kuna haja gani ya kutokuridhika? Kuna haja gani ya kujiondosha katika mgongo wa ardhi? Kuna haja gani ya kumtusi mtu? Kuna haja gani ya kufanya asiyopenda Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna haja ikiwa mtu atafahamu yuko Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayesimamia mambo yake, ndiye anayesimamia mambo ya wengine. Ndugu yangu katika imani, i'lam anna laka ilah, tambua ya kuwa una Allah subhanahu wa ta'ala. Mlilie Allah subhanahu wa ta'ala kwa misukosuko iliyokufika, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala kwa matatizo yaliyokusonga, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote ulizokuwa nazo, sawa sawa iwe ni hali ya raha au ya shida, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam ayuha almuslim anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wama akhta'aka lam yakun liyusibak. Tambua ndugu yangu katika imani, kilichokupata hauwezi ukakikosa, hukuwa ni mwenye kukikosa kitu hicho ulichonacho sasa hivi. Kwa vyovyote vile, hata wangekusanyika watu wa mwanzo na wa mwisho, majini na wanadamu, ili wazuie kisikufike hicho ambacho ulichokuwa nacho, wasingeweza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kaisha kadiria kitu hicho lazima utakipata. Na kile ambacho ulichokikosa katika haya maisha, ndugu yangu katika imani, kwa vyovyote vile itakavyokuwa, hata ukitumia njia gani, ukatumia namna gani, hauwezi ukakipata kitu hicho, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kaisha jalia kitu hicho, hauwezi ukakipata ndugu yangu katika imani. Hakadha allamana sallallahu alayhi wasallam, hivyo ndivyo ambavyo ametufunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, annama asabak lam yakun liyukhtiaka wama akhtaka lam yakun liyusibak, ulichokipata hauwezi ukakikosa, si mwenye kukikosa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia, na wala huwezi ukakipata kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaandika kikufike kitu hicho. Ndugu yangu katika imani, farda biqada'i llah warda bilmaqsumi lak, ridhika na qada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ridhika na qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ridhika na kile alichokupa alichokugawia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alkarim assalam, رضي لنا دين الإسلام وأتم علينا الإنعام. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معشر المسلمين، أوصيكم كرة ثانية بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu zangu katika imani, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kwa mara ya pili nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kudumu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, unwani ya khutba yetu inasema aridha biqada'i llahi wa qadarihi, kuridhika na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na qadari yake, kuridhika na kile alichokugawia Allah subhanahu wa ta'ala, kuridhika na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu ya kufike. Ndugu yangu katika imani, wa'lamu ma'shara almuslimin anna ar-ridha biqada'i llahi wa qadarihi min arkani al-iman. Tambueni ndugu zangu katika imani ya kuwa kuridhika na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala min arkani al-iman, ni miongoni mwa nguzo za imani. Kuridhika na kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa nguzo za imani. Sasa ikiwa wewe Muislamu hautoridhika na kile alichokukadiria Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeondosha nguzo moja miongoni mwa nguzo za imani. Moja kwa moja wewe hautokuwa ni miongoni mwa Waislamu, kwa sababu min arkani alislam ni mambo sita, miongoni mwa hayo aridha biqada'i llahi, aridha biqada'i llahi wa qadarihi khairihi wa sharrihi, kuridhika na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa iwe ni ya khairi au ni ya shari, lazima uridhike na kitu hicho. Ikiwa hautaridhika na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe si miongoni katika Waislamu. Chunga sana ndugu yangu katika imani. Famin qada'i llahi wa qadari llah, miongoni mwa hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala na qadari zake Allah subhanahu wa ta'ala, al-aish, maisha tuliokuwa nayo. Miongoni mwa qadari za Allah, miongoni mwa hukumu za Allah kwetu sisi ni maisha tuliokuwa nayo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, sisi ndio ambao tumewagawia haya maisha waliokuwa nayo, sisi ndio ambao tunatoa hivyo walivyokuwa navyo. Ndugu yangu katika imani, tambua na fahamu ya kuwa maisha mazuri uliokuwa nayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyokupa, na maisha magumu uliokuwa nayo ni qadhaa ya Allah, ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala hajata li makhluqin, hakuna haja kwa kiumbe yeyote yule kutokuridhika na kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kamkadiria na kamjalia, kwa sababu hivyo vyote vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yaliyokuwa mazuri yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yaliyokuwa magumu yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laiti tungewafungulia watu hawa kila mmoja akawa na maisha yaliyokuwa mazuri, wangelifanya ufisadi katika ardhi. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala kukupa maisha yaliyokuwa mazuri ana hikma zake, kwa sababu aliona wewe unaweza ukafanya yaliyokuwa mazuri, na wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekupa maisha yaliyokuwa magumu, kuna vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavifahamu wewe hauvifahamu, kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala lahu hikamun wa asrar, ana hikma nyingi sana na ana siri zilizokuwa nyingi. Laiti Allah subhanahu wa ta'ala huenda angekupa Allah subhanahu wa ta'ala maisha yaliyokuwa mazuri, huenda ungekuwa ni mtu ambaye ana kiburi sana katika haya maisha, huenda ungekuwa unawadharau wenzako, huenda ungekuwa unafanya mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Akakupa maisha yaliyokuwa magumu, ukapata kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinachokufika katika haya maisha, tambua ni kutokana na hikma za Allah subhanahu wa ta'ala na siri anayeifahamu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe haufahamu ni ipi hikma ya Allah kukuweka katika hali hiyo, hakuna haja ya wewe kutokuridhika na hicho alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min qada'i llahi wa qadarihi, na miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala na qadari zake, alwalad, ni kumpa mmoja wetu sisi watoto na kumnyima mwingine. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah subhanahu wa ta'ala humpa anayemtaka katika sisi watoto wa kike na humpa anayemtaka katika sisi watoto wa kiume, na humchanganyia anayemtaka katika sisi watoto wa kiume na wa kike, na humjalia mwingine kuwa ni tasa hazai. Vyote hivyo vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman razaqahu Allahu inathan, yule ambaye atakayeruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala watoto wa kike, falyahmadillah walyarda biqada'i llahi wa qadarihi, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na aridhike na hicho alichompangilia Allah subhanahu wa ta'ala na hicho alichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hicho ni kheri kwake yeye kuliko hao watoto wa kiume anaowatamani. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia watoto wa kike peke yake, hilo ni bora kwake yeye na ni zuri kwake yeye, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefahamu ni ipi hikma, ni ipi siri ya yeye kumpa watoto wa kike peke yake. Na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia watoto wa kiume peke yake, hao ni bora kwake yeye kuliko hao wa kike ambao anawatamani, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu yaliyofichikana na yaliyokuwa ya wazi. Huenda hao watoto wa kike unaowatamani wangekuwa ni washari kwako wewe kuliko hao watoto wa kiume uliokuwa nao. Ni wangapi katika sisi, ni wangapi katika wanadamu wanaolalamika kuwa watoto wao wa kike hawatii? Ni wangapi katika wanadamu wanalalamika watoto wao wa kiume hawatii? Lakini pia vile vile ni wangapi katika sisi tunaolaumu ya kuwa watoto wetu hawatusikilizi, watoto wetu hawatujali? Wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kakunyima hao watoto, hiyo hali uliokuwa nayo ni bora zaidi kuliko hiyo hali unayoitamani. Ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu lililokuwa bora kwako wewe, na Allah subhanahu wa ta'ala arham min nafsik, ana huruma zaidi na wewe kuliko wewe unavyojihurumia. Fa wallahi wa billahi wa tallah, man alima anna Allah rahimun indahu min nafsihi sayarda biqada'i llahi wa qadarihi. Na mwapia Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kufahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma na yeye kuliko anavyojihurumia yeye, basi mtu huyo ataridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kampangilia na kumkadiria. Wa min qada'i llahi wa qadarihi, na miongoni mwa qadari za Allah subhanahu wa ta'ala alkhilqa, maumbile tuliokuwa nayo. Miongoni mwa qadari za Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa hikma za Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, alkhilqa, maumbile tuliokuwa nayo. Hivyo vyote ni katika qadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye ni mrefu, yule ambaye ni mfupi, yule ambaye ni mnene, yule ambaye ni mwembamba, vyote hivyo atambue vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote katika sisi ambaye ametuma maombi kwa Allah kuwatoke katika umbile alilokuwa nalo. Sisi wote haya maumbile tuliokuwa nayo yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna haja ya kutamani kuwa mfano wa mwenzako alivyo, kwa sababu amepewa na Allah. Hajaandika barua kwa Allah subhanahu wa ta'ala awe katika hali hiyo. Hiyo hali uliokuwa nayo ndugu yangu katika imani ni bora zaidi kwako wewe kuliko hiyo hali unayoitamani. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala angekufanya kuwa ni mrefu, ungekuwa ni mkorofi sana. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala angekujalia kuwa na nyama, kuwa na mwili, huenda ungekuwa unaonea wenzako. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo hali uliokuwa nayo ni bora kwako wewe kuliko hiyo unayoitamani. Nywele ulizokuwa nazo ni bora zaidi kuliko hizo nywele za mwenzako unazozitamani. Ndugu zangu katika imani, jambo la kuridhika na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu zake ni miongoni mwa nguzo za imani.
Kila mmoja katika sisi yampasa kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria na amemhukumia. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina fiman hadait wa afina fiman afait وتولنا فيمن توليت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك. أقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.